Tunaheshimu na kuinua jina lako. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Hiyo makofi ni ya area ya chief, area ya hapa.
Yeah, kabisa.
Tunataka makofi ya Yesu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu anayeishi na kufanya makuu.
Amen.
Raila angekuwa anapita hapa, mngetoa sauti wote, hata bila mtu kuwasukuma.
Kabisa.
So the Lord of Lords ako hapa.
Yes.
I want us to give a good shout, hand clap to our Father for enabling us to be here today.
Hallelujah.
Pigia Bwana makofi mazuri. Naomba tuketi tu dakika moja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu karibisha jirani yako katika nyumba ya Bwana. Mzoeane na mjuane, ambaye tukisema Bwana asifiwe tunajibu amen.
Amen.
I want to thank God so much for this day that the Lord has made. Mungu amefanya mema, tumepatikana katika nyumba yake siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametutumikisha hayakuwa tukuwe na mtumishi wake hapa siku ya leo atubariki na kile ambacho Bwana ameweka ndani yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuseme mgeni wetu ni mgeni tumemwasifu, alikuja kwa kongamano kwa Apostle Murunga na walikuwa wageni watatu. So aliniambia wacha niwache wawili huko wahudumu, nami nikuje nihudumu huku kwenu. Amefanya vizuri ama vibaya? Wangapi wanampokea? So huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye tumejuana. Tulijuana mwaka wa 2017 alipokuja hapa kwa mission, anatoka Tanzania, Dar es Salaam. Na wakati alikuja walienda na Mike kwa wakwe wake wakakula kuku. Bwana asifiwe. Walienda Mumias, yeye ni shemeji tena kwa sababu ameoa hapa Kenya.
Yes.
So walipoenda kule wakakula kuku, wakarudi Mike tena wakarudi naye mpaka Nairobi akienda Dar es Salaam.
Amen.
Bwana amefanya mema, maana tulikuwa tukiasiliana na hapo katikati kuna vile simu yangu ilikuwa crash na namba yake ikaenda.
Kweli.
Mpaka last week, the other week, ndio Mike akaniambia Apostle anakuja Kenya na natamani sana akuje ahubiri hapa kwetu.
Yes. Amen.
Nikasema tumemkaribisha.
Hallelujah.
Nilipoenda kwa hiyo kongamano ya Apostle Murunga, tena akarudia akasema Sunday nitakuwa mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nishukuru Mungu sana kwa wakati ambaye anatupa na mtumishi wake. Ni mtumishi ambaye tunamjua, tunajua neno ambaye ako nayo. Ni mtumishi wa Mungu wa hali ya juu, ni mtume. So we want to thank God because the apostles' anointing is here with us today, and I believe our lives will not remain the same.
Hallelujah.
Vile tulikuwa tunaomba, may God touch every life ambaye atasikia sauti yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka nione Biblia zetu. This is Word of Life Ministries.
Yes.
We need to have our Bibles and our books, notebooks. Niinue, hebu nione kwa kuinuliwa. Some of us, what is happening? Gen Zs, where are your Bibles? I want you to help me. Tunaposimama kama Word of Life, tunapopokea agano la Mungu, na mtanisaidia kwa kumshangilia anapokuja hadi afike hapa. Tumpigie Bwana makofi anapokuja.
Asifiwe sana. Ropaki Yesu. Mmekufa. Are you in mortuary? Why your voice is so dim? Ropaki Yesu. Hiyo sio sauti ya Wajaluo. Wajaluo ni watu wa fujo. Ropaki Yesu. Bado. Ropaki Yesu. Mimi sauti yangu imekauka lakini inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Bwana Yesu, unaweza kuketi. Kwanza kwa sababu ya my mom Monica Oginda. Hallelujah. For the first time when I came here in the country of in the Kisumu County, second coming, because I've been here 1997 when God sent me to deliver prophetic message concerning your nation.
Amen.
And he gave me instruction to meet with the three family. One of the family, it was a family of Oginga, Amolo Odinga. Hallelujah. And other family, it was a family of Moi and Uhuru Kenyatta. Mwaka wa 97. Na nilipata bahati kwa sababu family ambayo iliconnect na serikali ya Kenya, sikuja kwa ajili ya invitation ya kanisa la Kenya. Nilipata invitation ya Mungu kwa ajili ya prophecy kwa serikali, lakini naishukuru sana familia ambayo siwezi kuisahau ya mama yangu Mary Ezekiah Oyugi.
Mm.
Yeye anaishi kule Lakwaro na pale Rongo la Jona ni hoteli ya kwake, na ukienda kule Homa Bay ile Igomila ya unga ilikuwa ni kampuni ya kwao.
Mm.
Nakumbuka walinichukua kutoka Rakwaro mpaka Kisumu, na akaniambia yuko baba ambaye alisaidia sana familia yake, na huyo baba wakamuunganisha na Rais Moi, na Moi akawapatia kama 5 acres hapa Kisumu mjini pale Lion High School, na huyu baba alipatia pia kibali kuhudumu kanisa lake, anaitwa Bishop Ngede Ogonda.
Mm. Amen.
The Power of Jesus Round the World Church.
Mm.
Nyakati hizo huyu baba Mungu alikuwa akimtumia sana kwa neema kubwa. Nakumbuka wakati nimefika, alikuwa ametoka Marekani na alikuwa na kwaya kubwa na mabasi. Sasa palikuwa na capacity ya makanisa yake yote yalifika pale kwa ajili ya kumcelebrate baba, over 37 capacity. I was very shocked and I thank God alipatia nafasi ya kuhudumu, na hata baada ya kuhudumu on Monday ikarudi Rakwaro.
Mm.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo familia ya kwanza kuleta hapa Kenya ni familia ya Wajaluo.
Amen.
Nina bahati mbaya tu kwa sababu moja ya mtoto wa bibi wa Hezekiah ni Japadhora, Japs Al Luo also from another side of Uganda, Tororo. Ilikuwa ni moyo, lakini kwa bahati nadhani haikuwa mapenzi ya Mungu nikashindwa kuoa Mjaluo wa upande wa Uganda. Lakini Mungu akasema my plan is still there.
Amen.
Akanipa neighbor wenye cultures nafanana kidogo, japo ni Wabantu au ni Nilote, nikaoa Mluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mluya mwenyewe Mungu amenipa neema ya apostolic and prophetic kingly. Amen.
Amen.
Yaani mafuta ya kitume na kinabii ya kifalme sawa sawa. Nikapata binti wa moja ambaye alikuwa mkubwa wa polisi Kenya ambaye anaitwa Henry Mataranga. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wake wa kwanza anafanana naye, ni mweupe sana kama yeye. Haleluya. Anaitwa John Abud Mataranga. Haleluya. Huyo ndio mke wangu na watoto mimi na yeye wanne wazuri sana, vijana wawili na wasichana warembo wawili. Pigie Yesu makofi kwa hiyo. Kitu ambacho napenda hili kanisa lina vijana wengi sana.
Amen.
Hey you, Christ KZ, clap your hands for Jesus.
Na 88. I received Christ as my personal and Savior 1988 when I finished my class 7. In Tanzania, you start kindergarten, class 1 to class 7. In Kenya, kindergarten 1 to 8 those days. Even now in Tanzania, you start kindergarten to 6 class and then they go further, okay? My dad is a bishop. You know, I love Mike very much because I knew him through Reverend Matiko. When we were invited to come here in the conference, hallelujah, kongamano la Heal of the Nation, takuwa na ujumbe fupi tu, amen, kwamba Matiko, sababu ni drive car from Tanzania. Matiko akaniambia basi kama gari iko okay, tuta fuel, nitakupatia driver. Akanipa Pastor Mike. To me, he's not a pastor because what he have been passed through, the same I've been passed through. And I came here to encourage him. My dad is a bishop. My mama, she's a prophetess. Mama Bishop. His daddy, he was a bishop. Mama now sasa ni bishop, anaenda na kanisa. So I know there is something Mungu anafanya. Unajua hata huduma haijagi tu, lazima uwe umezaliwa na viuno vya huduma, uzaliwe na tumbo la huduma. Si kila mwanamke anazaa watumishi na si kila mwanamke anazaa kings. Haleluya! Kila tumbo la mwanamke limepewa neema, sema neema ya kuproduce watoto kulingana na God's purpose or God's plan. Hallelujah. But I thank God for our mama bishop kwamba tumbo lake limezaa kingly priesthood. Hallelujah. Limezaa watoto ambao wenye ukuhani wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Mike, you are going far.
Amen.
You are going far.
Amen.
Alidrive from Nairobi to Kisumu na akawa akinidrive safari zote wakati niko hapa, mama akiwa coordinator mkubwa wa mabishop katika hii county na hii region ya Kisumu. Akanipeleka mpaka Mumias kwa my mother in law. Hii njia sijawahi pita mpaka Mumias, sijui, najuaga njia ya Bungoma Eldoret. Alinidrive mpaka Mumias, tukala ingo na giza, tukala matoke, tukala chapo, tukala samaki ameungwa na mchuzi wa karanga njugu. Haleluya, tulishiba.
Amen.
Na nikamwambia let me drive you, tuka drive tena mpaka Nairobi. God bless you.
Amen.
You are a pastor, but you are an apostle.
Amen.
Because what you are passing through, God is prepared to be a great apostle.
Amen.
To lay the foundations of the marriage.
Amen.
To lay the foundations of the youth.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Nimechukua muda. Okay. 40 past 10. Give me 30 minutes. Hallelujah. And I'm going to pray also with you. Father, I thank you for this moment, for this privilege, for my dear mom who invited me in this sanctuary, King of the Victory. As I used to pray, Lord Jesus, let me decrease to you and you increase to me, everlasting Savior. I know your grace is sufficient, everlasting Savior. I ask the same anointing which I asked early in the morning when I was praying and when I was prepared for this service, King of the Victory. As I deliver your word, my Father, take omit my words, but let your word overflow into my tongue. Touch my tongue with thy Holy Spirit. Touch my mind. And also, Holy Spirit, I'm ready. Use me with the gifts. Use me with the knowledge, with the gift of knowledge, wisdom, prophecy, healing, and deliverance. Father, for the benefits of your body. Father, for the benefits of your church. Lord, I lower myself and you increase to me. I do pray in the name of Jesus. Amen. But open with me the book of Philippians. Kitabu cha Wafilipi. My message is, ili Mungu akuinue viwango vya juu, viwe ni viwango vya huduma ya kiroho, au viwe viwango vya huduma ya kijamii, viwe viwango vya elimu unayosoma ili kuachieve your goal, your dream which you have set, iwe ni viwango vya marriage relationship, iwe ni viwango vya kisiasa, maana pia siasa ni wito. Daniel alikuwa prime minister mkubwa katika empire ya Nebuchadnezzar, na he was a big advisor for the empire, the entire empire. Hallelujah. Hallelujah. Even Shadrach, Meshach and Abednego, they were among counselors katika hiyo empire ya Nebuchadnezzar. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu ametupatia neema. Nilikuwa nikifundisha hili somo pale kwa Apostle Murunga, lakini Mungu alikata akasema sio wakati wa kufundisha hili somo, ya kwamba sisi kama wanadamu, let me put this clear because there are so many young people. Tumefail sana ku understand ya kwamba Mungu kila mwanadamu amempatia two gifts. Sema two gifts.
Two gifts.
Sema two gifts.
Two gifts.
There is talent. Say talent. I need your voice. There is talent.
Talent.
Talent are natural gifts. Amen. Talent are natural gifts. And many of our fathers and our mother, they have failed in those days to differentiate between natural talent and supernatural gifts. Natural talent and supernatural what? Gifts. All this, the giver of the supernatural gifts is one. And the giver of natural talent is one. Can I go there a little bit?
Yes.
Because there's a use here.
Yeah.
Young people. Open with me the book of Romans. Romans, no. First Corinthians chapter 12. Hallelujah. First Corinthians chapter 12. I will read in Kiswahili. See, do you know Kiswahili also? Do you know that Swahili was born in Tanzania? Hallelujah. So we love Swahili very much. My structure, my first language is my mother tongue, Ingwele, because our origin came from South Africa. The word Dumi in Ngwele in Tanzania there, it has the same meaning South Africa to the Zulu. What Dumi in Zulu and Kwele is place, Dumi, single, singular. But when you want to say, let us praise, you have to say, Dumiseni ku Jehovah over urugire Rutando. Rutando, your love. Let us praise. Let us give praise to Jehovah because of what? Of his love. Rutando. Hallelujah. So our origin, we came from South Africa. Hallelujah. But we are Tanzania. Hallelujah. So I love very much to teach you and to help you to understand. See the book of 1 Corinthians chapter 1 from verse 1. It reads like this. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Sema sitaki mkose kufahamu. Sasa ili uinuke viwango vya juu vya kiuchumi, vya kibiashara, vya elimu, jambo la kwanza kama umeokoka, amen. Nyasaye onena, you are born again, sawa sawa. You have to identify you are spiritual gifts. Say spiritual gifts. Because spiritual gifts have been given to all the believers. Spiritual gifts are tools in the kingdom of God. I repeat again. Spiritual gifts have been given to all the believers who confess with their mouths and believe that Jesus, He is the Lord and Savior.
Correct.
So when you believe in Jesus, automatically you have become a possessor of the gift. You know, many preacher, much evangelists, they have failed to understand that and to instruct people. When you receive the Holy Spirit, because after you live in Christ, immediately you are receiving the Holy Spirit. The work of the Holy Spirit when you receive it is to help you to understand the Word of God.
First Corinthians 12,
1 Corinthians 12:1, I'm sorry.
12:1. You have said.
1 Corinthians chapter 12 verse 1. I'm very sorry. Okay? So when You have become born again, immediately you are receiving Holy Spirit. Unapookoka tu unapokea ni Roho wa Mungu, hata kama hujaombewa Roho. Kujazwa Roho is a second stage after being received the Holy Spirit. Do you understand? That's why Christ is saying, when he comes, the Spirit of my Father in you, he shall lead you into all the truth. He shall cause your spirit to hunger for the truth. Spiritual hunger. Hallelujah. Atafanya moyo wako uwe na njaa ya kweli. The word of God is a food of our soul and our spirit. Hallelujah. And the word of God is a first key to help us to understand what's God's will concern our life. You will fail to know God's will unless you have the word of God. Kwa sababu Mungu anatumia neno kureveal mapenzi yake. The first way Mungu anatumia kureveal his plan, his will to you, is word. Sema neno. Sema neno. Kijave tunasemaje? Wach Nyasaye. Yaani neno la nani? La Bwana Mungu. Wach Nyasaye. Ukiona umeokoka alafu hauna njaa ya neno, basi ujue bado roho haujampokea. Ndio maana Peter alipoenda katika mji wa Samaria pamoja na Yohana, mahali ambapo mwinjilisti Philip alipreach, akauliza wale disciple, je, baada ya kuokoka mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema no. Ndio kisha wakawafundisha, wakawaombea, wakapokea Roho Mtakatifu. Because kupokea Roho ni first stage ya kukusaidia wewe kuwa na njaa ya neno ili uweze kuwa na knowledge. Knowledge is understanding concern God's will, concern God's purpose in your daily what? Life. That's why Hosea chapter 4 verse 6 read like this: my people are destroyed for lack of knowledge. Hosea chapter 6:9. And here Jesus, he was complaining to the fivefold ministry, pastors, prophet, because we women and men of God, we are the one who we are supposed to what? To acknowledge thee, to give you understanding of what? Of the scriptures. Faith without understanding, hiyo imani haiwezi fanya kazi. That's why Jesus also is saying in the book of John 15 verse 7, if you abide in me after being born again, and my words abide within you, then you shall ask anything you desire. Then you shall pray for anything you want, and my heavenly Father will grant it to you what you have asked. But first, after being born again Christian, you have to abide in the word of God, in Christ first. And then second, you have to abide in his word. Read the word of God. Meditate the word of God. Hallelujah. And also swallow the word of God. Allow that word in your spiritual belly to be what? To be digested. And after that, allow that the word to be what? Grounded. Hallelujah. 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 And then when you stand on the in the prayer altar, then you see the outcome. Vijana mpo? Nimeitwa nikiwa kijana mdogo wa miaka 20 katika huduma, lakini nimemjua Yesu nikiwa 15 years old. I was born 1974 February 24, Dar es Salaam, Ocean Road, close to the palace, the first palace there in Dar es Salaam, before shift to Dodoma. Shifted to Dodoma. You understand? So I knew Christ. My dad was bishop, but I decided myself after become mature. Salvation is not inheritance. So you have to confess with your mouth and believe in what? In your heart. Kama baba yako ni mchungaji, mama yako ni mchungaji, bishop, kwamba wokovu haulisiwi, ni lazima uamue mwenyewe. Na wokovu si kwa watoto. Mtoto hawezi kuconfess, hana dhambi, hawezi kubelieve kwenye moyo. Mtoto akikuwa mature katika conscience yake, katika mind yake, ndipo ana make a decision kufuata Christ or not.
You should be mature in your conscience first and then in your mind. So you are able to discern between good and evil. Then you decide now to receive Christ as your personal savior or to refuse him. There, when you die without receiving Christ Jesus as your personal savior, waiting for the fire, consuming fire, unquenched fire, you shall be in trouble forever and ever, eternity. But when you receive him, you shall enjoy heaven forever and ever. Because this body earth, lazima ife. But your spirit in a body heaven. Na hiyo body ni kama ya God, Nyasaye, mwili ambao haufi, hauna magonjwa, hauchoki, hauzimii. Kwa vijana, msidanganywe na tamaa za huu mwili ya kufanya ufe katika dhambi, alafu roho yako ikapokea mwili wa milele, lakini sehemu ya mateso ya moto. Usidanganywe. Ndio maana amesema vijana muweze kujua kushinda tamaa ya mwili, tamaa za mwili, na hawezi shinda bila neno la Yesu Kristo. You need the word of Nyasaye. Hallelujah. Ili uweze ku overcome the attractions of flesh. To desire is not sin, but ile unachokidesire kinaweza kawa ndio sin kwa ile time ambayo una desire. You want girl before marriage, you want a boy before marriage, that is sin. Vijana, dada mmoja anacheka na tabasamu, anasema, oh my God, amevaa pale nguo yake ya gold yellow. Hallelujah. Tumpigie Yesu makofi ya shangwe. Vijana mnabarikiwa. Maana Yesu akasema John 15:7, if you abide in me. Unaweza kuwa born again lakini still ukamweka Yesu nje. Naambia Jesus, I'm going to the guest house, it's my girlfriend. Please, I'm very sorry. Remain there to our church. Na Mama Bishop. Mama Bishop na Pastor Mike remain there. But huku guest hawaingiagi na Yesu. Kweli atabaki Yesu nje, no protection, na mademons yatakufollow. Devil atakufollow. HIV itakufollow. Sexual transmit diseases will follow you. Death will follow you. Untimely death will follow you. Wako vijana wengi sema baba, huku nakokwenda naenda kufanya nini? Kuvuta ganji. Huku ganji, Yesu waga avutagi ganji. Naomba Jesus kaa huko pembeni kidogo nipulize. Yeye ndio, na mademon yatakupuliza. Yatakudestroy your mind. Do you understand? Kuna vitu vijana ukivielewa mapema, nguvu zako shetani atazitumia. Sababu shetani anatumia vijana kuharibu na Mungu anatumia vijana kujenga.
Amen.
Usiwe kama magenzi wa mlimani kule. Miaka hiyo wakati niko hapa Kenya 1997, baada ya kutoa unabii kwamba wakati ilipoanza hivi vyama vya upinzani, nikaambia Mungu ananiambia msimuondoe Moi, bado season ataondoka after 5 years, lakini mkilazimisha mtamwaga damu. For my own eyes when I was Longo, niliona Wakisii na Wajaluo wakiuana, damu zimwaga mishale for my own eye. Lakini nilipofika mwaka 2002 Moi alisurrender mwenyewe, na wakati ule mtu ambaye aliyekuwa anafaa kuwa rais hakuwa Mwai Kibaki, alikuwa Raila. Lakini Raila tumuombee sana, anasuffer laana ya baba. Laana ipi? Kwamba baba naye alikuwa ndio former president wakati Jomo Kenyatta yuko gerezani. Sasa Raila, he give his portion to another person. And God, he said this, I shall never give your portion into another person. Now the same situation Mzee Oginga anasuffer, the same our Papa Amolo Odinga anapitia situation mbaya, sababu ni kitu ambacho baba aliplant. Anasema kitabu cha Exodus, napatiliza wana maovu ya baba yao. Maovu manake makosa, mistakes. Sasa baba alifanya kosa. That's why yesterday when I minister in the high level of the revelation concerning this land of Kisumu, people, they fail to understand me because their understanding is too shallow. Even in the family of Israel, the 12 tribe, Mungu aliselect 3 tribes for his own purpose. The first tribe ambao Mungu aliselect walikuwa ni Walawi. Sema Walawi. Moses alikuwa Mlawi. Kaka ya Moses Aaron alikuwa first priest, first prophet. Miriam.
She was a prophetess. Mlawi. One family. Why Mungu anaamua kumchagua watu wa familia moja kufanya kazi ya kuokoa taifa zima, makabila 11? Kwa nini? Sababu sio kila kabila inaweza kufanya kazi ya Mungu. Kuna kabila Mungu anatenga kwa high level ya huduma. Naongea na mtu unanielewa? Au niongee English? Unanielewa? Sasa nchi ya Kenya, kabila ambayo Mungu amepatia vipaji, natural talent, sema natural talent, vya administration, leadership, academically, number one Wajaluo. Lakini hii level huwa inapigwa sana vita, inakuwa rejected. Unapokuwa na high level zaidi ya ndugu zako, kamuulize Joseph, wale watu sababu hawataki kuhumble ili wapokee hiyo grace kwako. They want to be like you, they want to do competitions. Always you have become what? Target. Na una suffer rejection. Do you understand?
Yes.
Do you understand?
Yes.
But Lord God told me, Lord God told me, 10 years to come, there is a great revival. I see new David from the family of Luos. I see new Joshua. I see new Caleb. They are going to possess the position where the first family ambayo Mungu aliordain ya Oginga kuongoza taifa hili ilipoteza kwa sababu baba aliamua kushuka. Unajua leaders always ni rahisi kustep kusema we nenda, lakini sio kila mtu ustep on your chair na umpatie chair yako. Huyo hajaitoa iko.
Oh yes.
Nikwambie kitu, Wakikuyu neema ambayo Mungu amewapa japo wana misuse ni neema ya Ulawi, maswala ya Ulawi ya ukuhani. Maana Wakikuyu makanisa ni mengi sana, lakini pia Wakikuyu wamepewa neema ya business, agriculture, na naelewa. Lakini Wajaluo maana wanapenda kusoma. Sasa hauwezi kuwa leader katika government kama you're not learned. You have to read books. You have to read what? You cannot lead if you're not lead. Hauwezi ongoza kama au. Tumpigie makofi Yesu. These are the revelation, listen to me, ambayo hata wa baba wa Kenya hawaijui. Ndio maana nchi Mungu alitenga. Kwa hiyo kusudi la kwanza alitenga Walawi kwa mambo ya kiroho, spiritual government. But second, alichagua kabila ya Yuda, familia ya Juda. Sema Juda. Ibrahim alikuwa kabila ya Juda. Ukisoma genealogy katika kitabu cha Matthew kwamba ya tribe of Judah, kuanzia Ibrahim mpaka Jesus kumekuwa na nini? Generation 14. Do you understand? Sasa you have to know the history of your tribe. Usipojua wewe Mjaluo mmepewa neema gani na Mungu katika nchi, mtaendelea kuwa wajinga na kuachia watu position ambazo sio za kwao. I shall never give your portion, Bible inasema hivyo, into another man. But mzee Oginga akatoa, akamwambia, kwa kuwa namheshimu mzee, kakaa kule sana, anafahamana na wazungu, akamwachia mzee nani? Jomo Kenyatta. Shida ikatokea. Sababu ana hiyo calling, ana hiyo anointing. Si kila mtu Mungu anamchagua kuwa rais. Si kila mtu Mungu anamchagua kuwa mtumishi. First you have to identify your natural talent, because through natural talent unaweza kujua kama mimi nimeitwa katika jamii kufanya kitu gani katika jamii, not spiritual, mambo ya social work
Oh yes.
including administration, leadership, kuwa MP, social work. Hawezi tumia kwenye social work na nini? Na spirit, na gifts ya Holy Spirit. You need what? To possess what? Natural what? Talent. Sema natural talent.
Natural talent.
Natural talent is inborn talent. You can tap from the side of your aunt or your uncle. When I say your aunt, Kiswahili kizuri, unajua wazungu ni wajinga. Yaani kila mtu ni uncle. Kiswahili fadhaa hata Kijaluo kwamba aunt ni sister wa baba yako. Acheni na ujinga na kizungu iko. Twende kwenye Kijaluo, sawa sawa. Na uncle ni brother wa mama yako. Sasa tunataka Kingoso. Kina matatizo tu. I'm speaking shame. Kingoso kina ujinga, kinapunguza ile nature ya asili ya kibibilia Na Kiafrika. Unajua we Africans we are the first Jew ambao tuli remain where? Canaan. Our daddy is Shem, father of the Jew. Unajua Japheth alikuwa ni Mjew, lakini yeye ndo alivuka bahari akaenda Ulaya akazaa wazungu. Kwa hiyo kuna majiu weusi ambao kuna Cushites. Cushite ni ma brown kidogo, machotara kama Ethiopia. Alafu kuna Nubian. Hapo kwa Wajaluo wapo. Wewe sio Nubian. Ukutana na Msudani, hizi gum black, hii black, hii black. Kwa nini? Kwa sababu kule Gava Alaba, inaitwa Alaba, jangwa lake ni kali, ilipiga ngozi mpaka ikawa nyeusi. Wale wengine ikapiga ikawa nini? Brown. Wale wa Ulaya kwa sababu kuna baridi wakabaki kuwa weupe. Nipigiage makofi. Kwani jamani, siongee vizuri, sieleweki? Unajua haya mambo si kwamba naongea tu. Ninapenda sana kusoma. I'm a researcher. I read books. Sometimes I pray God approve in the scriptures. Kitu nimekisoma nakuta even in the Bible. Donge ero kama lunyasi. Vijana mpo? Hauwezi kuwa na nguvu katika maisha kama hauna knowledge. Knowledge is a theory. You are with me? Hosea said, my people are destroyed for lack of knowledge. Hosea 4:6. 4:6. And Proverbs chapter 12 verse 1, it is explained. Whosoever love teachings, love knowledge. But whosoever reject teachings, ata behave like animals. The brutal animals. Mnyama asina nini? Na maarifa. Kumbe we are inquire knowledge through what? Teachings. Sasa ili uweze kuwa mkubwa, my servant inasema hivi, na ufanye mambo makubwa, lazima kwanza uwe na a teachable heart. Na ili uwe na a teachable heart, you need Christ heart, moyo wa Yesu. Moyo wa Yesu ndio moyo wa kufundishika. Na ule moyo huwa haunaga kujuaji. Unajua ujuaji ni umang'aa, sawa sawa. In English we call ignorance. Kama kitu haujui, waambie please, hii kitu sijui. Give me time to do what? To do research. So sasa inajua afu inaanza kuongea umang'aa kama wanasiasa wa Afrika Mashariki. Ignorance are those who are mang'aa. Kwamba kitu hujui, una pretend unajua, alafu unaongea ujinga, unafanya ujinga. Kitu kama haujui, don't do it. Unanisikia? Kitaumana. Na leo tuna wajinga Afrika sana, Afrika Mashariki. Watu wana doctorate lakini wanafanya vitu vya kijinga. Wanaongea kama ma ignorance tu. Hawajui. Inafahamu siri ya nchi. Unajua Ibrahim alioa Mkushi, na Mkushi ana watoto aina hizi. Ana Nilotes, ana Bantu. Na Manilotes wana neema kubwa kama Masai. Unaona Masai? Masai, there is some utterance are Hebrews. Even yale maandishi yao, kwa mfano, kamtafute mzee wa Kijaluo aandike Kijaluo kile original alipotoka wapi? Alipotoka Egypt. Na kabla Egypt alipotoka wapi? Gaza, kule mashariki ya kati, Middle East. Kile Kijaluo kinaandikwa kama Hebrew alphabet. Au nielewe? Mama, go and do research kama naongea mzaa. Unajua bado mimi mjaka, sisi wasomi tunakula sisi tuna akili, lakini unajua source of your akili. Na watu wote ambao wenye neema ya kuongoza huwa hawazaliwi mahali hakuna bahari, hakuna ziwa. Mlima haumsaidii mtu. Musa alianza kuwa trained secularly Egypt. Sababu Egypt ina Lake Nile. Lake Nile inasaidiwa na Lake Victoria, inapeleka maji kule. Na Wajaluo walitoka Gaza wakabaki wapi? Egypt. Baada ya vita, najua Egypt, North Africa were center of Christianity. Gospel ilianza Africa ikaenda wapi? Europe. If you read careful Act of the Apostle, you will see even one of the sons of who? The guy who kept the cross. They were leaders.
In the church of Alexandria. And they are the one who went Corinthian, Europe, to preach gospel. And then they say, we need Apostle Paul and Barnabas, to continue, help these white people. Those are the sons of Japheth.
Oh, yes.
We were the sons of Shem, like the sons of Israel. Nipige makofi basi. Hii elimu nalipia hii elimu hata profesa hawanaga wa theology. Wanaambia tu Biblia inasema Greek. Greek is not language of the Bible. That is a translator language. Is an interpreter language. That's why Greek ime omit a lot of things. Even Jesus himself wakati yuko duniani hakuandika, maaposto hawakuandika Biblia hiki Greek. They use Old Testament to reveal Christ, and they use Hebrew language, not Greek. Greek ni lugha ya kishetani ya wazungu kuwafanya watu hii Biblia iwadanganye haki zao. Na Yesu akuanza miujiza akiwa na miaka 30. Ukisoma very clear kitabu cha Matthew chapter 2 verse 15 inasema from Egypt, Africa, because Egypt ilikuwa na Nilot na Cushites, Ethiopians, sawa sawa, na Nubian. Hao ndio wametuzaa sisi. Tuna makabila makuu haya Africa, Nilot, hata Israel. Zile 12 wanaongea one language, Judaism. Hello? Hivi namsaidia mtu? Hivi namsaidia mtu? Nawasaidia kweli? Mbona hata mwandiki mnakaa mnaniangalia? Una simu ina sehemu ya notes. Ingiza hizo notes, acha ufala vijana. Ngoja niongee lugha, pengine ndio utanielewa. Utakasirika. Najua kijana usipomwambia ile lugha ya kwao akasiriki. So I want you to awaken. Andika notes. Hivi vitu haviwezi kukaa hapa. Utakutana na girlfriend wako kule ana chali mwingine wa Kiluya au chali wa Kikuyu mwenye pesa, alafu anasema what? Alafu ina delete yote. Haukumbuki sana kweli. Najua kanisa limejaa vijana na nalipenda. I was there like you. Now I'm here. Namsaidia mtu. Namsaidia mtu. Kijana ufike mbali. Cha kwanza, you need Christ heart. Moyo wa Yesu. Lakini second, you have to identify your natural talent and your spiritual gifts. Let me read Corinthians. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Read English. 1 Corinthians chapter 1. Read in English.
Bible says,
Simama utoe sauti kubwa kama ya kijana.
now concerning spiritual gifts,
Now concern the spiritual gifts.
brothers,
Brothers in Christ. All of us in Christ, we are brothers.
yes.
Our mama here, she's our. Because in the spirit, mama, you are not female. There is no gender in the spirit. God is say Genesis. He created woman and man for his own image, own likeness, not this physical body. In the physical, we have a gender. Mama, baba, sasa. But in the spirit, all of us, we have image of God. Image, which means ability to do as a God. You understand? Likeness, which means character, to behave like a God. Image, ability of God. Character, likeness, character. Kwa unapookoka unapewa pia ile nguvu yako ya willing ndani ya spirit, kuma chunyo kwa ndani ya chunyo ile yenyewe, nasikia? Inapewa uwezo wa kuwa na ability kama Mungu. That's why God, he spoke to David when he was crying, when enemy rules up. He said, ye are God and ye are what? Gods. Why are you crying like a human? Why are you scared like a mere human? For sure, physical body, yeah, is a temple, is my temple. But inside, your spirit is God. Ye are God, and all of you, ye are sons of the Most of High God. And the first John, it said, you hear this. Kila aliyezaliwa na Mungu hushinda nini? Ulimwengu. Every what? Kila kilicho nini? Zaliwa na nini? Na Mungu. Maanake mtoto wa Mungu ni nani? Mtoto wa Nyasaye ni nani? Sasa ukasema eti unajua dini inasema eti don't blaspheme. No. We are sons in the physical and daughter of God. But in the spirit, all of us, we are sons.
Oh, yes.
Hakuna katika Biblia daughter. In the spirit, you have sonship heart.
Amen.
You have sonship heart.
Amen.
Ndio maana mimi sishangai kuona mama akiwa bishop, sababu ubishop wake sio wa physical, ndani ya spirit. Physical ni mwanamke, lakini katika roho, roho ndio inayedetermine. Roho inafanya nini? Ina determine, not flesh. Christ is saying in the book of John chapter 6 verse 33. Read for me. 6 verse 33. John 6 63. 6 63, I'm sorry. John 6 63. I want to help you something. Ili uelewe nachokiongelea hapa mahali kuhusu spirit. John 6 63 verses. I want you to read in English.
John 6,
John chapter 6 verse 63.
the Bible says, it is the Spirit who gives life.
It is the spirit who gives life. Ni roho itiayo nini? Uzima. Kumbe life of flesh determined upon what? The spirit. Unajua kufa maana yake kuwa separated. Spirit na flesh. Spirit inavyoondoka, flesh inakufa. Sababu flesh inaishi kwa sababu ya spirit. Na sio spirit inaishi kwa sababu ya flesh. Are you getting me?
And it says, the flesh profits nothing.
The flesh, listen to me, the flesh profit what? Kumbe huu mwili haunaga profit bila spirit. Sawa sawa? Ndio maana ukisikia mwili umeamka, pressure ya sex. Give me book there. Mama, Mike, there is a book there I want to show. Ukisikia mwili wako unasikia pressure imepanda. Kwa sababu kiroho kutamani msichana sio pepo kama umekamilika. Na kutamani mvulana sio pepo kama umekamilika. Sema Solomon, he wrote the book of Song of Songs. Song of Songs. Hiyo kitabu kiliandikwa kwa sababu ya kuteach born again na young people na wazee wanandoa, sex kwa practical. Najua haupai kuwa mshamba kwa hiyo vitu, sawa sawa. Na Solomon alijua kitabu hiki Mungu ameruhusu aandike, lakini kitasomwa na watu. Bible hawezi kumficha mtu kusoma. It's not this pornograph. Yeah? Yeah? Hii sio porno. Sio blue. Sawa sawa. Sawa sawa. But all of us believe. Sasa kitabu cha Song of Songs kiliandikwa ili kuteach watu how to demonstrate love practically, not. Lakini pia katika kile kitabu ukisoma Song of Songs chapter 2, read for me verse 7. I want to show you there. This book nimekiandika 22 years. Na nime wrote this book kwa sababu ya vijana kuwasaidia washinde tamaa za mwili. Sababu ndoa, sema ndoa. Sema marriage. It's God calling. Kwamba hauruhusiwi kufanya act of marriage out of marriage. Kwa hiyo ndoa ni wito. Na si kila kijana, si kila msichana ameitwa umuoe au ameitwa akuoe. Sawa sawa? Nimeandika humu ndani. Lakini pili, tendo la ndoa, sema tendo la ndoa, act of the marriage. It's worship, sema ni ibada. Sema ni ibada. Kwamba hiyo ibada hauruhusiwi kufanya mpaka umeingia kwenye covenant ya holy matrimony. Haleluya. Kitabu hiki Mungu aliniambia nikiandike kwanza nisaidie vijana ambao they are mature. Ukiota usiku kama mwanamume unakuta panti yako imechafuka. Msichana akimwona mvulana alafu akamtamani kwa sex anakuta pantina imechafuka. Si ni kweli? Mama, ngoja niwashikishe adabu watoto wangu, vijana wenzangu. Wengine wadogo hawajui naongea lugha ngumu. Kuchafuka hawajui kuna uchafu gani huko natafutaka uchafu gani. Sisi ambao tuna akili tunajua. Unajua, kwa sababu sex haianzii tu kwenye act, inaanza katika nini? Mindset. Ndio maana Yesu akatoa sheria ngumu ya grace. Kwenye Old Testament ukikuta watu wafanya dhambi wanapigwa na mawe mpaka wakute kwa witness wangapi? Au watatu. But Yesu alisema, enyi wanaume, Musa alisema ukikutwa na mwanamke au mwanamume wa mtu pigwa mawe ufe, au binti hajaolewa, kijana hajaoa, wamefanya chichi, wapigwe na mawe. Lakini mimi nawaambia, ukimwangalia msichana mrembo, ona anavyododosa, alafu baadaye ukatafakari, najua wanaume sisi tuna uwezo, ukamwangalia msichana amevaa nguo ya heshima na ukaivua ile nguo yote kwenye akili yako, uongo kweli? Na ukaanza sex in your mind, tayari ushafanya dhambi. Akasema kila atakayemwangalia mwanamke kumtamani kafanya dhambi. Je, sheria ya Moses na sheria ya grace ipi ngumu? Ya grace. Hivi kwa sheria hii tuongee kweli, all the men here in the house, Wangapi tutaingia heaven na wangapi tutafungiwa mlango? Ukitamani demu utabanwa mlangoni, kweli hauwezi. Kwa sheria hii nasema kama Yesu hataachia rehema, wanaume wengi tutabaki mlangoni tunachungulia. Sababu wanaume sisi tunatamani kupitia nini? Ona tu, na unamvua msichana nguo, unafanyia kila kitu, hata unamromance kwa macho yako na akili yako.
Yeah.
Ndio maana nasema kimbieni tamaa za nini? Za mwili na nini? Na macho.
Yes.
Kwa wanaume hiyo, sio kwa wasichana. Japo nasikiza wasichana nao wamekuwa we, anaangalia anaanza kurusha mambo yake kule. Anangoja usiku na kasimu kake anaingia kule TikTok. Anaanza kujirusha na niangalia. Naanza kujilesbianism. Ipepo liwatoke hilo.
Amen.
Mwambie Jesus control my pressure mpaka siku amekuja kijana, amekuja mrembo.
Amen.
Read for me then. Song of Songs 7:2.
7:2.
Yeah. Song of Songs chapter 7 verse chapter 2, I'm sorry, verse 7. Chapter 2 verse 7, I'm sorry. Chapter 2 verse 7.
The Bible says,
Hiyo habari ipo hapa ndani ya kitabu. Nayoongea hapa.
I adjure you, I adjure you,
Ai? Nawaonya.
O daughters of Jerusalem,
Hapo ameonea. Najua katika Biblia kwa neno daughters ina include wote vijana na wasichana. Although majiwa na mfumo wa kuonaga wanawake ndio wenye shida. Lakini mwanamke huwa hajaambiwa, hajapewa sheria hata na Yesu ambaye ni Mungu Nyasaye mwenyewe kwamba mwanamke ukitamani mwanamume umeingia jehanamu. Amesema mwanamume ukimwangalia mwana sasa wanawake wana hiyo shida, sisi ndio tuna shida.
by the gazelles or the tares of the fields, that you not stir up or awaken love until it pleases.
Umesikia? Ninawaonya enyi vijana na mabinti wa Kisumu Piny. Dera Piny.
Kisumu Dala.
Kisumu Dala. Hallelujah. Thank you. Najaribu kilugha. Hallelujah. Kwamba msiamshe mapenzi. Kumbe mapenzi romantic ni kitu ambacho unaweza kufanya kukiamsha. Kwanza kwa njia ya kuona, pili kwa njia ya kuwaza. You see and you meditate the beauty of that lady. You see and meditate. Yule mkaka ni tall, dark, hey, handsome. And you start, ay, yani mkaka kama check six pack. Ay, my mama. Don't. Hapo unafanya unaamsha. Ni kama jiko ya gas unafanya pap, afu na kiberiti. Na unapoamsha mapenzi huwezi zima kwa haraka. So it's an act of what? Secular madness. But biblical is an act of death. Kwamba lazima ufe kwa sababu kitu hakiwezi, uwezi, unakuwa umekufa au usikii. Hata ukiambia wewe acha, unaambia mimi najua maiti haisikiagi kitu. Anasema Solomon, mapenzi ni mauti. Na mtu akipenda anakuwa amekufa kabisa, akili yake, fahamu yake, essence, conscience inakufa. Hata yeye baba na msichana ni mbaya kwa familia yao, hiyo familia uwaga waishi na wanaume. Nasema mama wewe unaongea nini wewe? Huyu msichana ameninock, sheki haga, sheki mbosho, Kakili imechanganyikiwa. Na hiyo ndio stage bado vijana. Yaani you use your strength kwa mahali ambapo wakati wake bado. You understand? Najua kuna kitu kitumie in the right time. Kwa msiamshe tamaa wala msichochee. Kama vile nini? Paa na ayala. Paa ni wale wanyama ambao wana mapembe, wana marefu, wanatumia kama ya kijivu. Sawa sawa. Na hao wanyama na nature hii, akiwa wanapozaliwa wanazaliwa wawili kwa mwaka mara hii. Wale wawili jike na dume hawagusani mpaka wawe machua, na huwa wanafanyaga wedding. Na akishapata bibi akimpreg apandi mabibi wengine, atalea ile mimba mpaka azae watoto. Huwaga atamani hao wanyama. Yaani ndio maji, mnyama ana akili ya kujicontrol, analizika na demu wake. Alafu sisi tumeumbwa zaidi ya wanyama, sababu mnyama ana akili, ana mwili na nafsi tu. Sisi tuna spirit. In the spirit there is a conscious, the work of conscious. Yeah? Ina vitu vitatu conscious. It has ability, yeah,
Yes.
of knowledge of good and evil. Na kabla knowledge, conscious huwa kama jambo Inakusaidia power to reason before acting. Wanyama huwa they are unreasonable, they are reactive. Animal are reactor, but this type of animal are not reactor, they are reasonable. If you act without reason, you are crazy, you are animal. I repeat, if you act without reason. Sababu kabla huja act, fikiri, hivi udemu nikilala naye hatapata bo,
Fikiria hiyo. Ugonjwa.
nikilala naye mimi ni wa kwanza au ni wa nane? Kumbe kuna mzee Opio sugar daddy ana HIV, anakula madawa, anatembea na msichana naye na HIV. Alafu unaingia eti sema pipi hapana kula na maganda yake. Kula hiyo pipi tutaona. Ina pilipili. Hiyo pipi ina pilipili. Itakuwasha.
Kabisa.
Naongea vijana. Kwa sababu mtu ambaye anaweza kutumia spirit, sema spirit.
Yeah. Spirit.
Kwanza ana reason. Mwangaje? Amesemaje? Roho ndio itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno ambayo nimewambia ni roho na nini? Ni spirit. The word which I give you is a spirit and what? And life. When you obey the word of God, haufi premature. Yaani mwili wako utaongozwa mpaka time ya kifo, utakufa wakati wa Mungu.
Amen.
Imemsaidia mtu pale.
Hallelujah.
Ndio maana kijana mwenye nguvu lazima ajae neno. Nimewaandikia vijana kwa kuwa mna nguvu physical.
Yes.
Lakini ile nguvu inaweza kumisuse kwa shetani au kwa Mungu kama the word of God is not within you.
Amen.
Sasa neno la Mungu litakusaidia wewe kuguide how to use your strength.
Yes.
Strength is a physical. God is a spirit, but he can do nothing here without your flesh.
Sure.
He use your flesh, your strength. Even devil is a spirit. He use your strength to destroy. God uses your strength to give. Naongea na mtu.
Yes.
Vijana nawasaidia. Mbona naona kama vile hamnielewi. Mnaelewa?
Yes,
Anza kumalizia. Kwa hiyo kama kijana ni muhimu sana. Amesema msiamshe mapenzi wala msiyachochee. Mapenzi huamshwa ya Mungu. Nakuta mvulana kila wakati mkono mfukoni. Sio kwamba anafanya sela ya kizungu. Anajipump. Naongea kwa serious. Juzi Dar es Salaam tuna mabasi ya speed. Very good bus, speed bus. Yaani hizo waga zina njia yao special, hauwezi ingia. Kuna mzee mmoja, mzee is a crazy mzee. Alikaa na mama ana mahaga. Unajua haga?
Yeah.
Yule mzee sasa kuna viti vilikuwa vimekaa level, sisi kwetu ni mabasi ya speed, pia kuna sehemu ya kushikilia.
Yeah.
Yule mzee ameshikilia yule mama watu. Yule mama sasa akiruka hivi, ni kama ana massage. Yule mzee baadaye alifungua hiyo ujinga yake, akapisi.
Yeah.
Yaani sasa anasema kiti cha moto, ameshika dude yake. Watu wakachukua video, angalia, amechafua. Alibeba polisi. Yeye nadhani amekaa tu pale kwa sababu gari iko squeeze, kumbe mwenzako anamaliza business. Ujinga, afu ni mzee. Bora angekuwa kijana adult bado anajaribu kutest test. Lakini don't be a tester. You will be tempted. Mama, unajua wazee niwapatie ile ya kwanza ya kwenu. Lakini vijana hawa ndio nguvu ya kanisa la leo na kesho.
Amen.
Not tomorrow, today and kwa cha muhimu kijana cha kwanza, you should identify your spiritual gifts first. Ile 1 Corinthians chapter 12 verse 1 tumesema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kujua. Kwa maana yake kama Mkristo ni muhimu kujua your natural talent. Naangalia muda wangu. Haleluya. Nimetumia 20 minutes. Sasa hivi na 26 minutes. Jumla dakika ngapi hapo? 40 wapi? 40, 46. Nimalizie hapo. Nimetumia 46 minutes. Testimony na word of God. Nimalizie hapo. Sasa hivi ni 26 past 11. Nimeanza kupreach na kutoa testimony it was 40 past 10. Mimi ni mzungu pia, napenda pia kusikiliza wanafunzi. Mnaniruhusu nimalizie au niishe hapo twende nyumbani? Nimalizie mama. Asante. Ero kama. Amen. Sina nyie pia mmeniruhusu nimalizie. Vijana sio watu wa kupenda mamsosi. Unafikiria ile uosuga ambayo imelala jana imechacha.
Kula chakula kizuri cha roho yako. Amen. Haleluya. Unafikiria omena au brown eh? Haleluya, au nyoyo. Utafunga tumbo wakati una njaa. Usile nyoyo wakati tumbo lako umefast. Umeelewa? Nilitaka Ukambani kule Makimbu. Wakamba nimefunga 3 days dry, 70 72 hours without drinking, without eating. Walitaka kuniua wale mapasta wa Kikamba. Waliniletea nini? Modhokoi. Ikadhokoa, nikwambia Mungu, naenda toilet unapita, unapata shida jamani. Nimefunga, nipeni soft things. Nasema nimekuwa huku. Hakuna kitu kizuri ku breakfast kama fish, lakini ule sio fry, umeboil na onion, imekuwa soft kabisa ile, na kila kitu kule ndani, na ile supu yake ni health sana kufungua mara huko ndani. But nimeenda huko Ukambani dry, wakaniletea nyoyo na muthokoi. Niko nalia. Nasema watu ni wauaji. Nawasaidia ndugu yangu. Najua sometimes kuna mtu anataka kulala unamwamsha kidogo. Hallelujah. Najua communication skills are very important. Ili mtu aendelee kukusikiliza. Hallelujah. Si mnipigie kwa makofi kidogo. Mike, hii church inaenda mbali sana. Yaani mna jeshi la vijana nzuri sana. Amen. Ukiangalia kitabu cha hiyo First Corinthians chapter 12 verse 1 to jump verse 4. Read for me English, brother.
Verse 4.
Chapter 12 verse 4. Tumesoma 1, some verse 4.
There are diversities of gifts.
There are diversity of what?
Gifts.
But
The same Spirit. The same Spirit.
stand up, but
But the same Spirit.
in the kingdom of God, God is one. Yaani Nyasaye ni huyu. Na tutamkuta yeye peke yake kule mbinguni. Jesus of Nazareth. Sema ana Trinity. Trinity tunazungumzia kama kitu kinachoitwa body, soul and spirit. Mind na body ni kitu kimoja. Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa sawa. Sasa na Mungu Baba anafananishwa na body. Kazi ya body ni ku work upon spirit will. Amen. Ku work upon what? Spirit will. Lakini kazi ya souls, kazi ya body pia ni ku work upon heart desire. Sasa kwenye heart, kwenye moyo kuna desire. Kwenye spirit kuna willing. Willing ni kitu ambacho conscience imeapprove. Katika conscience kuna vitu vitatu ambayo conscience kuna nini ya roho, ya kwamba kuna power of reasoning before acting. Power of reasoning before acting are in the spirit. Hallelujah. Are in the conscience. Sawa sawa. Power of reasoning before acting. That's why ukimwona mwanadamu anafanya bila kureason, basi yuko kwenye states ya animal. Lakini second, katika conscious spirit kuna knowledge of good and evil. Kwa kuna ability to discern this knowledge is good or is bad. Na inaweza kuteach kabisa hii kitu kufanya ABCD, results zake ziko hivi. Hii ukifanya ziko hivi. Knowledge of what? Knowledge, power of design, discernment. Of what? Of the knowledge. Kwamba hii knowledge ni mzuri au ni sawa sawa. Sababu kama hauwezi kupambanua kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, pia una shida ndani ya conscience, spirit yako, not heart. Sawa sawa. Lakini tatu, katika moyo, katika roho kuna willingness now. Sasa umejaribu kumeditate, umeona kitu hakifai, na umeenda knowledge, umejua hii kitu ni mbaya. Sasa ile willing inakwambia sasa decide, will you do it or not? Kwa hiyo willing ni kama speed governor ambayo ina control decisions making kwa vitu vibaya. Namsaidia mtu. Willing ni kama speed governor or brake in the car. Ina control your speed. Amen. Your speed. Na pia unapokuwa na brake nzuri, hivyo unaweza kutembea gari kwa speed kali, kwa zile gari za sasa hivi, na ukafunga brake ukiwa na speed 160, a brake ikakamata na gari ikatulia.
Ambaye ana willingness ni sasa na mtu ambaye amekosa brake au gari inaendesha haina brake, iwe ni mchana iwe ni usiku, utakosa accident. Na vijana wengi ambao hawawezi kusikiliza conscience kabla hawaja, baada ya kupokea mawazo mabaya, tamaa, na wakaamsha tamaa, huwa ndio ambao gari zao zikiwashwa baba, yaani anafungia breki kwa miguu ya msichana, miguu ya mvulana. Tule naongea na mtu, naongea vitu ambavyo vitakusaidia kijana. Si naeleweka watu wa Mungu? Naeleweka watu wa Mungu?
Kabisa.
Najaribu pia hata kutumia lugha ya kivijana, sio nature yangu, ili kusaidia kama kijana. Sasa bado na mimi ni kijana na 51 years old, but I'm young in the biblical world. I'm young. Amen. Maana akasema na wasi vijana, msiamshe mapenzi wala msichochee mpaka yenyewe yaonapo nini. Kumbe kwa mtu aliyekamilika kimapenzi huwa kuna wakati una desire kuoa au kuolewa. Na when you feel that, kneel down, mwambie Ngai, mwambie Nyasaye, mahali baba nimefika mimi ni kijana kweli, na hii hali nimejaribu kucontrol nimeshindwa, na kuomba Bwana Yesu nipe macho, nielekeze msichana ambaye atanikubali. Hata kama hauna dawa, nimwambie baba na mama, baba nimefikia stage ya kuoa, naomba kale kang'ombe kamoja ambako kategemea mkanilipie kadawa, sababu sitaki kufanya dhambi ya zinaa. Sawa sawa. Na kama ni binti, mwambie Mungu, please help me this time, hebu fungua mlango, ikiwa kanisani sawa, ikiwa kwenye conference, crusade au kanisa lingine anamwamini Kristo, God open door. Sababu hakuna kitu kibaya sana kwa vijana mama, kama tamaa imewaka. Tamaa ikiwaka mara zote you are acting without reasoning. Utaoa msichana ambaye si God choice, utaoa na kijana ambaye si God choice. Hata ndani ya kanisa si kila born again Christian anafaa akuoe au umuoe. Sababu marriage is a calling. Kuna mtu ukisha muoa ni destiny killer. Oh, kuna wanawake ma destiny killer. Mom, this is a prophecy. Na natumia wisdom kuongea. Na I want you, Mike, to read for me. When you lead, Holy Spirit is going to speak with you. Ecclesiastes chapter 7 verse 26 will lead to you. This is a very heavy wisdom. This message Mungu alinipatia wakati napitia kipindi kigumu. Nilimuoa msichana. Yule msichana alikuja kuwa huduma yangu. Alikuwa mchawi. Nimezaa watoto wawili wa ujanani, wawili wasichana. Tulifunga ndoa kubwa kanisani. Babangu mpaka alipata pressure. Mama pressure. Wakati watumishi wananiambia don't marry her. Wakati shemeji yangu bibi wa brother yangu, don't marry her, nikamwambia hata mimi ni nabii nitamdeliver. Sikiliza, masuala ya marriage hakuna anointing ya kinabii na kitume. Mungu akisema no, usijifanye wewe mang'aa. Mungu anajua zaidi ya wewe. Mimi kiliumana, huduma yangu iliharibika vibaya. Si nikajua kwamba kumbe sio kila msichana ndani ya church wa kuoa. Kuna wasichana ni majezebel. Naongea na mtu, dream killer, vision killer, goal killer, anoint killer. Na bora hata waue destiny, ubaki hai, itakuwa restored. Wanakuwa na wewe unakufa. Mungu anakula hasara, Python anakula hasara. Na jamii ambayo imetegemea your natural talent na your spiritual gift inakuwa nini? Hasara. Ecclesiastes, read for me. Chapter 7 verse 26. Hii ujumbe wakati nimefast 9 days dry. God akaniambia my son ulikamatwa. Uli tena na Jezebel na kutoa. Au read in English.
I find more bitter than death the woman who is a snare.
Mama. Samahani, mama. I find more bitter than what? Hivi jamani kuna kitu kichungu kama kifo. Sasa hii kitu ni anayesema Mungu ni zaidi ya death. Mama, hata wakati mwingine ukikumbuka baba yetu, our late father, kwako ameondoka 2018, baba yangu kaondoka 2019. Mimi mwenyewe mpaka leo nikikumbuka baba wangu nakuwa kama crazy. Why? Because he was my mentor. Both. You see that? It's not easy to release somebody ambaye amekufa. Sasa hivi ushawahi kusikia kuna kitu ambacho bitter kinazidi kifo? Ushawahi kusikia? Sasa sikia hapo. I find again.
I find more bitter than death the woman who is a snare.
Mwanamke ambaye nini? Ni mtego. Kumbe kuna wanawake anakutega. Nasikia Bongo Flava ya Tanzania, unanitega. Msichana anakuja hapa na kimini kanisani, sikiliza mini kaivae kule kwa wajinga wenzako. Anafika hapa, alafu inapigwa ile lingala Anaanza kijana yeyote yule aliyeko katika hata kama ni nabii, itafika mahali macho yake itavutiwa. Na itafika mahali unamtoa katika presence ya Mungu, ana focus what? Mahali. That is a demonic. Unawatega vijana kanisani. Mwingine alikuja hapa alifanya kadondosha nini? Mic kafaa nini? Inapanda juu. Unawatoa kwa uwepo. Na Mungu amesema makwazo anabudi kuja, ole wake anayeanzisha. Unajua kuna temptation na kuna nini? Kwazo. Mtu amekusudia kabisa leo naenda kukamata macho ya Mike, atanioa apende asipende. Hiyo sio ndoa, wanatega. Na wengine ni wachawi kabisa. Anakupatia juice kaweka ulo. Anakupatia omena kaiwekea madude yake. Anakupatia osuga kaweka madude yake. Anakupatia juice ohoho. Mwingine anafanya nini? Anaweka dawa kwa mdomo ya liquid. Alafu unafanya romance, masani romance ya ukweli, kumbe anakuambia ukimeza hayo mate basi umenimeza na mimi. Mpaka deliverance itokee. Naongea na mtu, vijana wa kiume mpo, wasichana ni wajanja kuliko wanaume. Kama nanibishia muulize Apostle Peter, alimzidi Yesu kwa age mara tatu. Alikuwa mzee na alikuwa na experience. Akasema enyi wanaume, akusema husband. Ukiwa umekomaa kijana 18 wewe ni mwana. Akasema ishini na wanawake, hata kama sio mke wako, wanafunzi wenzako, kwa akili. Mwanamke ni somo la mathematics. Kama kichwa hakijakomaa, kaa pembeni. Kwa sababu mwanamume usioe wakati akili yako haijakomaa vizuri. Inabidi ukomae vizuri, umachue, ili upambane na wisdom ya mwanamke.
Yes. Amen.
Na ana double wisdom ya snake na ya Nyasaye. Sasa hapo angalia. Akiona ya Nyasaye imeshindwa, anageuza ya pili, sababu na double tongues. Na alipokea wapi? Kwa Hawa. Naongea na mtu.
Yes.
Vijana mpo. Nyasaye wanene.
The Amplified Version is saying, and I found that of all sinful follies, none has been so ruinous in seducing one away from God as adulterous woman.
You see?
More bitter than death is the woman whose heart is snares and nets and whose hands are bands.
You see?
Whoever pleases God shall escape.
Whoever
Pleases God Shall escape from her.
shall what? Again, whoever
Pleases God.
Whoever
Pleases God.
We mlembo njoo, njoo. We njoo. Siku usiogope. Njoo hapa mlembo. Shall what? Escape Unajua escaping ni kitu ambacho ushakamatwa.
from her.
Uko ndani ya box. Uko ndani ya net. Sio omena wewe wala sio nani sato au nani mbasa. Sasa huyu msichana mimi nilipenda kwa sababu vimacho vyake ni kama pigeon, eh? Lakini it's not choice. Na she's born again. Hawezi kubeba calling yako. Sasa na yeye kumbe anayo spirit ya uovu kulitoa kwa nani? Kwa Nyasaye. Mwanamke yote ule anakutoa kwa Nyasaye, huyo mwanamke ni shetani, hapaswi kuolewa. Na wanaume wengi tunamwachaga Mungu kwa sababu ya wanawake kama hao waovu. Sawa sawa. Asema who pleases God. Maana kumbe kuna vijana wengi tulioa bila kumsikia Mungu. Sawa sawa? Na Mungu sababu anatupenda, tuna huduma na yeye na tumeingia ndani ya ndoa. Mungu anaamua kuvunja ile ndoa ili umpate yule ambaye atakufanya uwe karibu na nani. I love my wife Joan, she's a Luhya but fearful. Yaani sijai kuona msichana Mluhya kama yule. Tunafahamu ne? Kila kabila wasichana wako wenye mang'aa, na wasichana ambao wametulia. Lakini nilikuwa na mtizi, alitaka kunitoa kwa Nyasaye. Nyasaye akasema sikiza, I have a covenant with your father, your mother and you too. Namtoa yeye. Alikuja na pia akaniambia, Apostle Titus, I from Nigeria. I see you have Jezebel one woman. Na Bwana ananiambia una kabla 1 month atakuacha. Nikamwambia even I nilijibu mbele ya altar. I'm a prophet apostle like you. Nitamdeliver. Akasema sikiliza, kama naongea ya kwangu utamdeliver. Kama ni ya Nyasaye Mungu atamdeliver.
Utaona. Amen.
Unajua kudeliver sio kumfungua yeye.
Yes.
Tupe nje. Dada, hata wanaume wako wa namna hii, sio wanawake tu. Alikuja hapa alifanya naye kwa Game. Alafu anasikiza Pastor Mike anavyonena, rakokoroka charita. Rakokoro, na anaandika rakokoro charita. Rakokoro charita. Anakwenda rakokoro. Kumbe ameclaimisha, ameclaim time. Anakuja hapa ifanye rohoni. Akishakupata madam, hehe, anakuambia sikiliza wewe. Mimi nilikuwa na kuhanti tu. Nishakupata sasa hivi hapa ni bangi, pombe kwenda mbele. Chacha mama yako ile bishop, achana nayo. Pastor Mike, achana nayo. Kusha. Ujumbe Mungu aliponipatia baada ya 9 days of fasting and prayer dry. Akaniambia I am the Lord. Ulinaswa mwanangu na kutoa. Tumeenda court 6 years. High court. Nimelipa zaidi ya 60 million. Sababu high court lazima uwe na lawyer. Na mimi mtumishi. Nilikumbuka unabii ule Nigeria. Utaona kama naongea kwangu. Na aliongea siku yeye yupo na mimi nipo. Nilikuwa na interpret na kalimani ghafla kanigeukia wewe. Ninaona kuna Jezebel. Huduma yako sasa hivi nataka kufa. Na nataka kukua. Aliniwekea mpaka poison, poison. Kuna wakati aliniletea ugonjwa wa vipele vile vya it's one of the sexual transmitted diseases. Nikamwambia God, naendaga Kenya, wasichana wa Kenya wapo kama wazungu. Akikupenda kwambia Pastor Titus, see, you're not, you are married? No. Nimekupenda. Ni kama wazungu. Si dhambi kumwambia tumempenda. Haleluya. Pengine sometimes anaogopa kukwambia. I'm not support that. Mwanamke tulia, mwanamke tulia. Hawa alimuona Adam amelala chini akamwambia wewe Charlie amka sasa, mimi ndo niko hapa nishaumbiwa kwa ajili yako. Hawa alinyamaza tu kimya, anangojea Adam amke mwenyewe, amwangalie, afu mwenyewe ampropose. Unajua diamond, gold huwa ziko chini wapi? Ya ardhi. Hazitoki kule chini zinakuja juu, zinasema ayo mimi na diamond. Lazima mwanamume akudig. Dig. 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 Sasa unajidig. You are crazy, you are poko. Kuna tofauti ya karama, lakini roho ni yeye yule. There's a delegation, the duty of the Holy Spirit. Ruach HaKodesh in Hebrew. He is a giver of the supernatural gifts. Karama za rohoni huwa hauzirithi kwa wajomba wala kwa maanti. You must be born again. Zinaitwa charisma, free gifts. After being born again, grace gifts. Hawezi kuinherit, hawezi kuchoose. Holy Ghost he choose gifts ya wewe kutumia. Haleluya. Na kazi ya karama ni kutusaidia kusolve mambo katika ulimwengu wa roho. Because everything starts in the spiritual realm. Even marriage starts where? Even witches, they know how to use spiritual realm. Wewe umelala usiku, mwenzako anaingia usiku anasoma kupitia moons kwamba mama kesho kuna baraka gani inakuja kwake kesho asubuhi. Akishaisoma anaikasi katika ulimwengu wa roho baraka kama ameshindwa kuizuia kwamba mama asione. Na kama ni hao wageni kuna divert. Unaelewa? Waovu they know how to use spiritual realm. Everything starts from what? Spiritual realm. Na ukishindwa kutumia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili utakuwa mjinga maskini. Naongea na muda wangu umekwenda kuisha. Sawa sawa. Kwa hiyo cha kwanza kama kijana, sema I must desire. Sema I must desire
I must.
Christ heart. Moyo wa nani? Wa Yesu. Lakini cha pili, I must desire. Say I must desire spiritual gifts of the Holy Spirit. Lakini third, naomba soma kitabu cha Exodus 31, tunamaliza hapo. Kwamba the same giver of the supernatural gift is the same giver of the natural what? Gifts. Exodus 31 from verse 1. Stand up and read.
The Bible says, Exodus 31 from verse 1. Then the Lord spoke to Moses, saying,
Then the Lord spoke to Moses, saying,
See, I have called by name Bezalel the son of Uri.
See, I've called by name Bezalel, son of what? Of Hur. Kumbe gifts ni call, na pia natural talent ni call. Kuna family wengi wanakuwa makapenta.
Huyu doctor, huyu carpenter, huyu teacher. Inategemea yule kijana amechagua wapi. Amen. Natural talent are calling from above. Sasa wito wa kwanza wa Adamu na Hawa haukuwa kuhubiri Injili, ilikuwa kutunza bustani ya nini? Ya Eden na kuiendeleza, sawa sawa. Kumbe kutunza bustani, kutunza shamba, kutunza sehemu ya masamaki ni wito, sawa sawa. Sawa sawa. Wito sio tu usimame hapa madhabahuni. Kumtunza mama yako wakati ni mzee ni wito. Sio watoto wote wanaweza kutunza mama kwa mzee. Watoto wengi sana leo wanaweza kutunzwa, lakini mama akishakuwa mzee wote wanamkimbia. Mama anabaki huko anateseka, anakula udongo. Hiyo ni laana mbaya sana. Na mama anasema hivi kweli, bora hata nisingezaa. Naongea na mtu. Continue by his name. Yeah. Huri, sons of what?
Oh, the son of Hur of the tribe of Judah. Then verse 3.
The sons of Hur, the tribe of what? Judah. Kumbe tribe of Judah, they possess also natural talent and spiritual and government. Sawa sawa. Ni kama kabila la Kijaluo, wana roho ya uongozi. And continue.
Verse 3, and I have filled him with the Spirit of God,
Excuse me, and I have filled, listen to me, I finish. I have filled him with the spirit of what? Of God. Which type of spirit? Not gifts or what? Eh? Continue.
in wisdom,
First in wisdom.
in understanding.
Wisdom in Hebrew, it's mean what? God's idea. God's what? Idea. Unajua huwezi fanya kitu bila kwanza kwa nini? Na idea. Na huwezi pata idea bila kufanya kumeditate. Kwamba kwa nini mimi naishi hapa Kisumu maisha yangu yamekuwa mabaya? Kwani ni shughuli ipi naweza nikaifanya ikafanya maisha yangu kama mazuri? Sawa sawa. Kwa idea zinazaliwa na nini? Na question. Question inakuja na nini? Meditation. And then unasikia idea inashuka. Sawa sawa. Sasa vijana wengi ambao are not reasonable. Sawa sawa. Sawa sawa. Huwaga hawanaga idea ya maisha. Maisha hayaji bila idea, lakini idea inatoka kwenye nini? Kwenye wisdom. So mwambie God, give me wisdom. Akasema Suleiman, give me wisdom because hawa watu ni wengi na shida zao sizijui. Nipe ule uwezo wako Mungu, because wisdom is God's ability to create, to lead and to guide. Kwa ndio maana Solomon ndio mtu wa kwanza alimwambia Mungu, sitaki pesa wala nini. I need the source of your ability to govern these people, to develop my nation. Na vijana wengi leo akiomba tu, naomba tu niende university. Unaweza kwenda university ukatoka bila nini? Wisdom. Wisdom is God's idea. Ambayo ile God idea ina full package. Ya nini? Ya kupatia wewe idea za kuishi maisha mazuri hapa duniani. Ukisoma Biblia kitabu cha Proverbs chapter 3 verse 19 inasema God for wisdom he laid the foundations of the earth. For his understanding he established the heaven. And for his knowledge he divided sea, river, lake, dry lands. You see that? Vitu vingapi? Ametumia idea, ametumia understanding. Unaweza kuwa na wisdom lakini akili yako haina understanding. Sasa lazima uwe na proper mind. Kama una proper mind, hakuna mtu mjinga, hakuna fala, hakuna masomo huwezi kuweza. Mungu hajasema kwamba hesabu ndio mtu fulani, lakini kama akili yako iko sawa na ukapata elimu kwa njia ya wisdom, unaweza kama wale wengine. Mimi naambia vijana wenzangu, kama huyu ana pass na ni Muislamu na ni pagan, why mimi na Mungu ambaye ndiye is a source of idea, source of wisdom na fail? Why? So it's very shameful unapofeli katikati ya vijana ambao hawamjui Mungu. Ina maana miungu ina nguvu zaidi ya Mungu muumbaji. That is a shame kwa vijana wengi Kikristo. Tunafikiria vitu ambavyo ni an idol. The nonsense they call vya Nigeria. Havina faida. Hebu jifunze kutumia akili yako kupata idea ya vitu ambavyo vizuri vitafanya maisha yako yawe better kila area ya maisha yako. Endelea. We say wisdom, I've filled him with the spirit of what? Wisdom.
God in wisdom, in understanding,
Idea, eh? Understanding, because you receive idea, but it take your understanding for you to apply what? That idea. Which are what? In wisdom. Continue.
in knowledge,
Second, knowledge. Knowledge and knowledge, it's a instruction. Kwenye knowledge pia kuna instruction, unaona? Whatsoever love teaching, sawa sawa. Loves what? Kwa neno knowledge kwamba you have idea and then ili you understand, you must be what? Taught. You must be what? Instructed. Hallelujah. And continue.
and in all manner of workmanship.
And in all Manner of workman, not spiritual gifts. Prophesy, healing, huh? Workmanship. Na katika kila ujuzi wa kufanya kila kazi ya namna, kutengeneza dhahabu, fedha, keyboard, hiyo yote ni idea. Mic, this design here is an idea. One person he got this idea. Okay? As wa Kristo tukiweza balance gifts na supernatural gifts na natural talents, poverty ndani ya kanisa hakuna. Inaondoka. Tusimame. Yaani leo sijawahi kukutana na neema kama imamu na jeshi kubwa. Yaani haya mafundisho kwa dakika hizi nimeyatumia, yaani nitakiwa kwa conference, lakini nijitahidi kubalance.
Amen.
Japo nitamani kuendelea, lakini tuna meeting wakati mwingine. Wangapi tumebarikiwa? Wangapi tumebarikiwa? Nataka niombe na vijana, niombe na wazee. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Amina.
Nilipokuwa naomba saa 9:30 kufikia majira saa 12 kule kwetu umeme ulikatika kule pia. Tunaishi kule kwa wazungu huko milimani. Amen.
Amen.
Bwana akaniambia usihofu, itachukua muda umeme, lakini usi off. Amen. Uzuri natumia kurekodi. Amen. Na mic yangu hapa ya rekodi.
Amen.
Na hili somo litabariki vijana wengi sana. For the first time I deliver my testimony in this church.
Amen.
Nilipita majaribu hayo kuanzia 202 nipo mbali mpaka 209 government nilipoamua kudivorce. Ndio Yesu akaniambia hiki kitabu kitakubariki sana. Hiki kitabu kimeandikwa kwa sababu ya vijana, kwa sababu kuna elimu ya humu ndani haikufanyi uamshe mapenzi.
Mhm.
Inakufanya ucontrol, uwe na break mpaka time ikifika.
Amen.
Ni 500 tu. Ni Kiswahili mufti. Kitakusaidia pia kuwa na lugha nzuri ya Kiswahili. Kumbuka leo Kiswahili it's a one among of the international language number 7. Hallelujah. Na ukienda kule Ulaya leo wa Kenya wanatufundisha nini?
Amen.
Kiswahili, wanapokea dola nyingi hapa. Hallelujah. Sasa please kijana, achana na kingoso. Hallelujah. Pia chukua.